Usithubutu kutoa machozi ifikapo wakati wa usiku. Hii ni hadithi ya kusisimua kuhusu kijiji kilichoitwa Mzingile. Siku moja, binti yatima aliyeitwa Sofia alitoka mjini na kwenda kijiji cha Mzingile kumsalimia babu yake aliyeitwa Mzee Lusajo. Kijiji cha Mzingile kilikuwa ni kijiji kizuri sana, lakini kilichomshangaza Sofia na watu kutoka maeneo mengine ni jambo moja ambalo liliheshimiwa sana na watu wa kijiji hiki: usithubutu kutoa machozi wakati wa usiku. Hii ni tamaduni iliyoheshimiwa sana na watu wa kijiji hiki, hasa watu wazima. Tamaduni hii ilionekana kuwa na siri nzito na ya kutisha nyuma yake, siri ambayo kila kijana alitamani kuijua. Mzee Lusajo alimsisitiza Sofia juu ya kufuata tamaduni hii. Ni siri gani ama ni jambo gani la kutisha ambalo lilifanya watu kujizuia kutoa machozi ilipofika usiku? Haya ni maswali ambayo baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza. Watu walijitahidi sana kutokulia au kutoa machozi ilipofika usiku. Wale waliohisi wasingeweza kujizuia kulia usiku walihama kwa muda makazi yao. Wanawake walipokaribia muda wa kujifungua walilazimika kuhama kwa muda wa miaka kadhaa, kwani watoto wao wangelia usiku. Waliobaki pia walijitahidi sana kufuata tamaduni yao. Yaani ni kama watu wa kijiji hiki walikuwa wakijilinda na kitu fulani kibaya. Binti Sofia alipojaribu kumuuliza babu yake Mzee Lusajo, hakumwambia chochote, bali alimwambia kuwa yatakayomkuta yule atakayejaribu kwenda kinyume si mazuri. Lakini Sofia hakuamini tamaduni hii ya kuwa usitoe machozi ifikapo wakati wa usiku, bali alihisi kuwa ni hadithi za wazee wa zamani. Siku moja Sofia akiwa chumbani kwake, huku mshumaa uliokuwa pembeni ukiangaza, alikaa chini akiwakumbuka wazazi wake, kwani alikuwa ni binti yatima. Sofia alikuwa amejiinamia akihisi upweke, kwani hakuwa na wazazi wake kwa muda mrefu sana. Hali hii ilimpelekea Sofia aanze kutoa machozi na kusahau kuwa babu yake Mzee Lusajo alimsisitiza kutokutoa machozi nyakati za usiku. Binti Sofia akiwa kimya amejiinamia kwa uchungu, ghafla alianza kuhisi nguvu zikimwishia mwilini na giza likitawala machoni mwake. Alihisi sasa anaenda kuwa kipofu. Hakuelewa ni nini kinaenda kumkuta. Baada ya muda mchache, giza lile lilitoweka na Sofia alimwona binti aliyekuwa na mwonekano wa kutisha sana mbele yake. Binti yule alikuwa akimwonyesha ishara ya kumuita na akilia kwa sauti sana hadi masikio ya Sofia yalianza kuuma. Sofia aliziba masikio kwa mikono yake na sauti ile alikuwa akiisikia yeye tu. Binti yule wa kutisha aliendelea kulia sana huku akimwita Sofia. Sofia alianza kupiga kelele za msaada na hatimaye babu yake alimsikia na kuja kumwona. Alimkuta Sofia akiwa amelala sakafuni akilia sana. Mzee Lusajo aliumia sana, lakini hakuthubutu kutoa machozi na alijua kuwa mjukuu wake Sofia alijaribu kutoa machozi wakati huu. Alimnyanyua na kumlaza kitandani huku akimwita jina lake, lakini haikusaidia kwani Sofia alizidi kulia sana. Majirani pia walisikia kilio cha Sofia na kuja kumwona, na bibi mmoja alisikika akisema, huenda binti huyu amemwona Saira. Watoto wengi walimsikia lakini hawakuelewa huyu Saira ni nani. Binti Sofia alizidi kulia sana, na kila alipomtazama mtu usoni ndipo kilio chake kilizidi kuongezeka. Aliendelea kulia kwa siku nzima bila hata kula. Hii ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Siku ya pili majira ya mchana, Mzee Lusajo akishirikiana na wanakijiji wenzake walimchukua Sofia na kumpeleka eneo moja lililoitwa Bonde la Waliao. Hili ni eneo ambalo kulikuwa kuna uwanja mkubwa na humo kulikuwa kuna watu wengi, wanawake kwa wanaume, ambao walishawahi kutoa machozi majira ya usiku na walikuwa wakilia tu. Yaani sauti za vilio ndizo zilitawala eneo hili. Hakuna aliyetaka hata kula au kunywa, bali alilia hadi kufa kwake. Mzee Lusajo na wanakijiji wengine walimwacha Sofia katika bonde la Waliao kwa uchungu sana, kwani walijua kuwa wameshampoteza kama walivyowapoteza wengine. Vijana wengi wa kijiji hiki waliokuwa na mashaka na tamaduni yao ya kuwa usitoe machozi ifikapo usiku, sasa walijionea wenyewe, kwani wengi wao hawakuwahi kusikia habari kuhusu bonde la Waliao. Siku moja kundi la vijana lilimfuata Mzee Lusajo nyumbani kwake na kumtaka awasimulie historia ya nyuma ya tamaduni yao ya kuwa usithubutu kutoa machozi ifikapo wakati wa usiku. Mzee Lusajo hakusita, Bali alikaa chini na vijana wote na kuanza kuwasimulia mkasa wa kusisimua. Miaka mingi sana iliyopita, katika kijiji hiki cha Mzingile paliishi ukoo mmoja uliojulikana kwa jina la ukoo wa Mzee Zarufa. Watu wa ukoo huu walizaliwa na nguvu za uchawi. Hali hii ilipelekea watu kutoka koo zingine kuogopa sana na kuepuka kujenga uhusiano na mtu yoyote wa ukoo wa Mzee Zarufa. Watu waliwatenga sana na kuwaita kuwa ni wachawi, lakini wao walijitetea kwa kusema kuwa hawakutumia uchawi wao vibaya. Wanaume wengi kutoka familia zingine waliogopa kabisa kuwa na ukaribu wowote na mabinti kutoka ukoo huu. Watu kutoka familia zingine waliogopa kujenga urafiki na watu wa ukoo wa Mzee Zarufa, lakini binti mmoja kutoka ukoo wa Mzee Zarufa aliyeitwa Saira alitokea kupendana na kijana wa ukoo mwingine aliyeitwa Jibran. Kijana Jibran alimpenda sana Saira na alimwonyesha upendo wa kweli. Saira na Jibran walifanya upendo wao kuwa ni siri, kwani walijua kuwa familia ya kijana Jibran ingepinga hilo. Baada ya muda kupita, hatimaye kijana Jibran alihitaji kumwoa Saira na kuishi naye kama mke. Saira alipompeleka Jibran kwao, familia yake ilifurahi sana na kumkaribisha kwa upendo. Lakini tatizo lilianza pale Jibran alipojaribu kumweleza mama yake kuwa anahitaji kuoa binti kutoka ukoo wa Mzee Zarufa. Mama yake alimpinga na kumwambia mwanaye kuwa hawezi kuingia katika familia ya wachawi. Jibran aliumia sana, lakini alimtia moyo mchumba wake Saira kwa kumwambia kuwa angemuoa kwa hali yoyote. Saira alibaki nyumbani kwao akiwa na furaha na matumaini, akimsubiri mchumba wake Jibran siku moja aje amchukue. Familia yake Saira pia ilikuwa na furaha sana ikisubiri binti yao kuolewa. Lakini kwa kijana Jibran mambo hayakuwa kama alivyotaka, kwani mama yake hakutaka kabisa amoe binti huyo kwa sababu watu walisema kuwa familia yao ni wachawi. Jambo hili lilipelekea mama yake Jibran kuamua kumtafutia kijana wake binti kutoka familia nyingine kabisa. Jibran alipoletewa binti huyo, alivutiwa naye kutokana na urembo wake. Familia nzima ya kijana Jibran walimtaka afunge ndoa na binti huyo na sio binti kutoka familia ya wachawi. Jibran alikubali na hatimaye alifunga ndoa na kuanza maisha mapya kabisa. Habari za kijana Jibran kufunga ndoa na binti mwingine zilimfikia Saira na familia yake yote. Wote waliumia sana, lakini binti Saira alilia sana kwa uchungu aliyoupata, kwani alimpenda sana Jibran. Familia yake ilimtia moyo, lakini Saira alilia sana bila kunyamaza. Hakutaka hata kula wala kunywa, bali alilia tu. Siku kadhaa zilipita Saira akilia tu bila kufanya chochote. Kutokana na majonzi aliyokuwa nayo, alishindwa hata kula wala kufanya kazi yoyote ile, bali alikuwa tu amekaa akilia. Hakika haya yalikuwa yanaumiza sana. Afya yake ilianza kudhoofika na kuwa mbaya. Watu walipolala, Saira yeye hakulala, bali alibaki machozi yakimtiririka tu. Na hatimaye siku moja usiku, Saira alipoteza maisha akiwa na majonzi moyoni. Mwili wake ulizikwa, lakini roho yake ilibaki ikilia sana na iliahidi ya kuwa haitalia peke yake, bali ingetafuta wa kulia naye. Tangu siku hiyo, kila mtu aliyejaribu kulia au hata kutoa chozi nyakati za usiku, macho yake hayakuona chochote, bali yale yaliyomuumiza katika maisha yake. Pia mtu yoyote aliyejaribu kulia ilipofika nyakati ya usiku hakunyamaza tena na alilia bila kutaka chochote kutokana na uchungu wake, na hatimaye alipoteza maisha na roho yake iliungana na Saira wakilia pamoja. Roho ya binti Saira iliungana na roho za watu wengi sana wakilia kwa uchungu. Tangu siku hiyo, mtu yoyote aliyejaribu kutoa chozi au kulia usiku hakunyamaza tena mpaka alipopoteza maisha. Kijiji cha Mzingile kilitenga eneo la siri la kuwatenga wale waliokuwa wakilia kilio kisichokuwa na mwisho, na wanakijiji waliamua kuanzisha tamaduni ya kuwa usithubutu kutoa machozi wakati wa usiku. Wengi waliiheshimu tamaduni hii, japokuwa vizazi vilivyofuata havikuamini, kwani hawakuona kwa macho kile kilichotokea. Mpaka leo roho ya binti Saira inalia pamoja na roho za wale waliovunja tamaduni hii. Hakika huu ulikuwa ni mkasa wa kusisimua sana. Mzee Lusajo sasa alimaliza kusimulia, na vijana wale waliamini ya kuwa tamaduni ya kijiji chao ilikuwa ni kwa ajili ya kuwalinda wao dhidi ya roho chafu.
Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yangu kuendelea kuwa nami katika hadithi nzuri.